Alexander TV for professional update.
Yaani mimi ukitaka kunitoa out kabisa, brother. 2 milioni hapa. Amini, unaweza ukawa na shepu nyingi ila unajikuta maji hauendi chooni na maji brother. Inawezekana. Mimi niseme ya aendelee tu kujiita hivyo ila ajue maisha ni yake. Ya, ila mazishi ndio ya kwetu.
Mazishi ndio ya kwenu.
Amini.
Ya. Ya, na pia tulifanikiwa kuona kwenye kazi ya chombo ya bosi. Labda tungetamani kujua kwa kazi ile pale ambayo tulikuona ndani ya ngoma ya Brother P-Boy. Ya labda tungetamani kujua ulilipwa shilingi ngapi?
Mimi niseme tu sijalipwa hela. Ya, ila nafungua gari.
Unafungua gari.
Ya, nimelipwa gari kabisa, ndinga ya maana.
Ndinga. Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi ni Makano pande shabo pande chumo kistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo ndani ya Alexander TV Online nipo na bimdada ambaye anajulikana kama Lilian Queen. Wengi nafahamu mnamfahamu. So mara ya kwanza mimi kuwasogezeeni mbele ya skrini za Alexander TV Online. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umefanya kitu kimoja kikubwa sana. Inakuwaje?
Barida baba.
Uko poa?
Amini.
Umepoa?
Kawaida yangu.
Au sio? Shushu.
Ya.
Ya, kwanza ningetamani kwanza leo nifahamu outfit yako ya leo, au sio bana? Nimeona kichwani umesuka fulani hivi, nywele fulani hivi ambazo ni za gharama kidogo. Ya, ningetamani kujua umegharamika shilingi ngapi kuweka hizo nywele kichwani?
Mimi niseme hapa sio hata gharama ndefu. Maana hapa nimepiga 500,000 tu kichwani brother.
Umepiga 500,000.
Amini.
Au sio? Kila bunda moja ilikuwa inachukua shilingi ngapi?
Hapa nimechukua tu bunda mbili, kila bunda ina 150,000.
150,000.
Yeah, 250,000 brother.
250,000.
Yeah.
Ya, ulikuwa ushapunguza dau.
Unajua nilikuwa nishapunguza kulingana na watoto wanapiga za bukujelo kichwani.
Kuna watoto wa mtu anapiga za bukujelo.
Amini brother.
Wakina nani hao?
Ah, sio hata niweke public sasa hivi haiwezekani.
Haiwezekani.
Yeah.
Pia nikiangalia mkononi na kuona umeshika simu fulani hivi, macho matatu. Labda ningetamani kujua simu hapo imegharamika shilingi ngapi mpaka wewe kuimiliki?
Yeah, hapa ni 500,000 tu brother.
500,000.
Amini.
Hauna mambo mengi.
Kawaida.
Ya, Ya, lakini nasikia sasa hivi kuna mabimdada hapa nyumbani wanamiliki simu za milioni 2.
Spoi. Hata milioni 2 hivi brother, mimi kama unanilinganisha na watu wa milioni 2. Sasa hivi mimi hapa nina milioni 90, sasa milioni 2 ya kazi gani kwangu? Si uchafu tu.
Uchafu.
Amini.
Au sio? Yaani kwa yule pale ni uchafu.
Uchafu. Yaani hiyo hela hiyo sijui milioni 2, yani ndio yangu mimi nachukua naenda peleka Bunagana kule nagawa mayatima kama ndo.
Nagawa mayatima.
Amini.
Ya. Kuna sasa hivi hapa nyumbani tuna mapiskali wengi ambao wanamiliki simu za gharama sana, lakini kwa bimdada Lilian anatuambia kwamba umemiliki simu ambayo thamani yake ni gharama tu ya 500,000. Imekuwaje? Tunafahamu wewe ni mtu ambaye unamiliki milioni 90 ndani, lakini inakuwaje unamiliki simu ya 500,000?
Ah, bado kwanza ndio maamuzi yangu. Ya, nimeamua na sio kwamba eti ile milioni 90 pale nimeitingizisha mpaka nikanunua simu nini, hamna brother. Sema tu ile ilibaki tu pale kwanza. Hii milioni 5 kawaida yangu mimi kwa milioni 5 ndani. Ya.
Kawaida.
Hiyo milioni 90 si unaelewa tena hapa hivi si tu unaingia nayo WCB. So niseme tu sijaenda kuitingizisha kule kwa ajili ya kununua simu, hamna.
Au sio?
Hii hapa nimejitafutia mwenyewe 500,000, jasho kutwa kuna tiririka tamba mtaani. 500,000 inaingia.
Bimdada mpambanaji.
Da. Kwanza mimi sema hizo sio shida zangu. Maana brother kila mtu ana talent yake. So mimi uwezo wangu iwezekana nimeamua, yani najisikia mimi mwenyewe nitamiliki tu simu ya 500,000, yani kutaka kwangu.
Yeah.
Huyo mtu akitaka mashindano na mimi ndo aje sasa ukamlete kwa pisi elfu milioni 90 au sio?
Au sio?
Amini.
Okay. Hivi Bimdada Lilian huwa unatumia gharama au unatumikishwa gharama ya shilingi ngapi kutoka out?
Mimi yaani mimi ukitaka kunitoa out kabisa brother. 2 milioni hapa.
2 milioni Ya kutoa out.
Amini. Out tu kwanza hiyo.
Au sio?
Yeah.
Kuna bimdada fulani hivi ambaye anajulikana kama Mama G, au sio bana? Yeye anasema kwamba uaga siku zote gharama yake ya mwanaume akitaka kumtoa out lazima uwe kwanza na kibunda cha kutosha. Inaanzia kwenye 300,000 kwenda juu. Lakini wewe unatuambia kwamba hela yako ya kutoa out ni kuanzia milioni 2. Labda tungetamani kujua inaanzia kwenye milioni 2 kwenda juu au ni milioni 2 ndo mwisho au ndo kikomo cha wewe kutoka kwako out?
Yaani mimi tu ukiwa na milioni 2 hapo fresh brother, naruka na wewe mapiano. Amini.
Kwa unamwambia nini Mama G kwa kujitambisha kusema kwamba yeye mpaka mtu kumtoa mpaka awe na kitu cha 300,000 ndo anaanza kumtoa out?
Brother, mimi sema kwanza hizo sio shida zangu. Maana mimi hata mama G simfahamu.
Mama G
Anajulikana kwa jina Ipi hapa kempu? Simfahamu.
Mama G hilo jina ndo analotumia.
Kama ni Mama G, sijakataa. Ila mimi sijamfahamu kabisa.
Amfahamu Mama G.
Amini.
Unasikiaga sikiaga tu.
Hata kumsikia ndo mara yangu kwanza mimi namsikia.
Haujawahi kumuona kabisa.
Ya, labda ungenikumbusha kituko fulani ambayo ashawahi kufanya, naweza nikakumbuka kizuri.
Unaweza kukumbuka.
Amini.
Ya, tukio ambalo mimi nalijua amewahi kulifanya ni tukio la kusema kwamba yeye ndo mwanamke wa kwanza shepu hapa nyumbani kwetu.
Kama vile nimempata pata ndio Mama G. Mimi nachekaga tu.
Wa kwanza shepu.
Amini, unaweza ukawa na shepu nyingi ila unajikuta maji hauendi chooni na maji brother. Inawezekana. Shepu nyingi ila kwenda chooni aende hata na maji, sasa na bure tu hapo.
Inawezekana. Kwa hiyo unamwambia nini Mama G kwa kujitambisha kusema kwamba yeye ndo wa kwanza shepu hapa nyumbani kwetu kambini Nyarugusu?
Shepu kwa mamake na babake, sio kwa kila mtu atuletee sisi.
Wewe nawe pia una za kwako.
Yaani mimi bado najivinjari najikubali mwisho wa siku nifike mbali. So siwezi ukalinganisha na mtu wa vishepu ambavyo haviendi hata chooni na maji brother, unalinganishaje kwa mfano?
Wanakushushia hadhi.
Yaani azi mnanishushia brother.
Kwa hiyo labda wewe ningetamani umwambie neno moja tu Mama G kuhusiana na kauli ambayo anaitumikisha kusema kwamba shepu lake lile, au sio? Ni mtu ambaye ana shepu lakini wa kwanza kepu nzima. Sasa ningetamani labda umwambie neno moja tu kuhusiana na hiyo issue hapo.
Mimi niseme ya aendelee tu kujiita hivyo, ila ajue maisha ni yake. Ya, ila mazishi ndio ya kwetu.
Maisha ndio kweli.
Amin.
Yeah. Basi mimi ningetamani kidogo, maana unasema kwamba kuna watu ambao wana mashepu, shepu zenyewe hizo ni za shepu kubwa lakini watu waendi na maji chooni, au sio? Kwa hiyo mimi ningetamani kidogo utuoneshe kile ulichojaliwa na wewe, au sio Mama Lilian? Naamini watazamaji wa Alexander TV wanakufuatilia na wanakuona muda huu. Ningetamani kidogo usimame tuone kama Mama G alivyojitambishia, mimi ndo wa kwanza shape camp. Au sio? Lilian naye pia naamini ana mzigo. Msimuone hivi kimbaumbao lakini kumbe nyuma huku kuna lipa, au sio bana? Mimi ningetamani kwanza usimame kidogo tuone.
Brother, mimi niseme tu siwezi nikasimama hapa naonesha watu. Maana watu wote wananiona nini, kila nikipita wanajua kweli wanaelewa. Mimi siwezi nikajitambia kwamba eti nina mashepu, hamna. Mimi kweli kuhusu shape sina. Ya, haya tu ni makalio nimejaliwa na Mungu, niakalie chini maisha yaende.
Yeah, maisha
So mimi siwezi nikajipiga kigavu eti nina shape nini huko mtaani. Haiwezekani brother.
I make sense.
Maana mimi mwenyewe ni miss. Ya, mimi sitakiwi kuwa na vishepu, natakiwa awe kimbambo kama mimi. Ya, amini.
Kwa hiyo siku zote waga kunaga misi ambaye ana kalio kubwa kubwa.
Inawezekana, ila mimi niseme tu mimi na muonekano wangu na yeye na muonekano wake. Kwa mimi na yeye tupo tofauti kidogo.
Mpo tofauti kidogo.
Amini.
Ya, hivi ikitokea unasikia unapita mtaani unasikia kuna mtu anasema kwamba wanawake wenye shepu au ndo wanawake au ndo wachumba, mwanamke asiyekuwa na shepu tupilia mbali. Wewe unaweza kumwambia nini?
Da. Yaani mimi hapo kwanza nilipo brother, niseme waga silili mapenzi. Ya. Kwa hiyo mimi mtu sitakagi mtu akunisifia mtaani. Yaani nikipita kwanza nisifia sijui LYLIAN QUEEN ni mzuri sana, amna sitakagi. Yaani mimi mtu akuniponda nikipita hivi eti sijui LYLIAN QUEEN hana shape nini na nini. Yaani huyo ndo nadili naye.
Wewe ndo deal naye.
Yaani huyo nipe naye vyakula nile sani moja.
Umalizane naye.
Amini.
Au sio? Hivi ikitokea Mama G amejibu ile ambalo wewe uliongea, labda ningetamani kujua aseme kwamba wewe sijui mwanamke asiyokuwa na shepu sio chochote sio lolote. Ya, labda amejibu hivyo au kwenye comment ameandika hivyo. Labda wewe una nini hasa ambacho unaweza kumjibu?
Mimi niseme tu ng'ombe mkubwa superstar kuku. Ya. Kwa sijionee kwa kubwa ule wa shape nini, superstar anakuja kuwa kuku. Sisi wenye vimbao mbao, au sio?
Mamisi hao.
Amini.
Na upiga mwingi.
Tunaupiga mwingi. Yaani kitandani hapa kiuno brother, laini kushinda hata wenye shape.
Au sio? Mambo mazito hao, au sio bwana? Kama ambavyo ndugu mtazamaji wa Alexander TV unavyosikia wanakwambia vimbaumbao ndo wataalam, mafundi. Lakini wale wenye shape kubwa kubwa tupia mbali. Ya, hiyo hapo sio kauli yangu mimi Ismakani, au sio mazee? Hiyo hapo ni kauli ya bimdada Lilian Queen. Na mimi wengi mnafahamu, au sio bwana? Ni bimdada ambaye hapa nyumbani kwetu anamiliki kitu cha milioni 90. So hao ambao wanamiliki laki 3, laki 4, no, yeye anakwambia anamiliki milioni 90. Ya, na pia tungetamani kidogo kuzungumzia kuhusiana na issue fulani hivi ambayo inaendelea sasa hivi ya kwake Sadi Brown pamoja na Ashanti, bila kumsahau bimdada Leila Queen. Labda ningetamani kujua kwa songo mbingo ile hapa ambayo inaendelea sasa hivi, labda wewe una kitu gani ambacho unaweza kukizungumzia?
Da, brother niseme da, kwanza wote hawana akili. Maana mamako uko busy kulia mema, uko busy kulia mapenzi. Acha ujinga bro, tafuta hela. Ya, tafuta hela.
Atafute hela. Ya, ambaye sasa hivi tunaweza tukasema ana haso sana kulilia penzi la Sadi Brown ni bimdada Leila Queen, na anajililia mpaka ilifikia stage akasema kwamba Sadi Brown akimtolea nje pengine anaweza akajinyonga kabisa. Kwa kauli hii hapa ambayo Bimdada Leila alizungumza, labda wewe una kipi cha kumwambia?
Yaani ajinyonge kisa mapenzi.
Yeah.
Brother, maisha matamu haya. Maisha matamu kabisa. Mimi siwezi nikafanya maujinga kama haya.
Kwa labda una nini cha kumwambia?
Mimi niseme tu nimwambie hivi. Kwanza mtu hatakiwi kulia mapenzi brother. Wewe unaliaje mapenzi? Tafuta hela kwanza, mapenzi baadaye. Mapenzi kitu gani? Unakaa tu unalia mtu mmoja, Sad Brown, yeye kama nani? Sad Brown mwenyewe mama yake uko busy kule kumwombea mema, anakaa na yani Mungu saidie Sad Brown afanye hivi hivi na hivi. Yeye anakaa tu analia mapenzi. Ache ujinga brother, tafuta hela na Leila mwenyewe. Yawezekana wameonjeshana ya kwao huko. Mimi siyajui.
Wameonjeshana.
Yeah.
Pengine hujui.
Siyajui mambo ya inbox hayo brother.
Ya, na pia tulifanikiwa kuona kwenye kazi ya Chombo ya Bosi. Labda tungetamani kujua kwa kazi ile pale ambayo tulikuona ndani ya ngoma ya Brother P-Boy. Ya labda tungetamani kujua ulilipwa shilingi ngapi?
Mimi niseme tu sijalipwa hela. Ya hela nafungua gari.
Unafungua gari.
Ya nimelipwa gari kabisa, ndinga ya maana.
Ndinga. Au sio?
Ya.
Wewe ukulipwa pesa?
Hamna.
Ulilipwa nini?
Kuna gari fulani nimelipa pale. Yaani nikuja tu kupewa funguo. Nikajiuliza hii funguo nini? Ya ghafla si unajua tena sasa yupo pale akanifumba macho nini? Kunifumbua hivi kuangalia ndinga baba.
Mtu wako yule.
Amini.
Baba la baba wewe. Surprise kutoka kwake, au sio?
Amini.
Kwa sasa hivi gari hilo hapo lipo wapi sasa hivi?
Niseme tu hiyo gari bado lipo, ila sasa hivi nimeliacha kwanza hapo Makere. Si unaelewa tena mimi sio mtu wa kuishi humu kambini tena sana.
Yeah.
Ya, haiwezekani.
Kwa hiyo ukiingia Makere ndo unalitumia.
Ya.
Au sio?
Humu mna tope mingi. Gari yangu ikija huku si hao wachawi watakao wananiwekea sijui mauchawi yao.
Watu wenye nongwa zao.
Yaani binadamu hawana wema.
Ya, tunafahamu Bimdada Lili yani waga kitu ukiongea wengi wao wanabisha. Mimi ningetamani utoe neno kwa wale watakaobisha kuhusiana na issue hii hapa. Labda una kipi cha kuambia?
Yaani yoyote atakayebisha, ya inabidi mumpe namba yangu adili na mimi.
Adili na wewe mwenyewe.
Ya.
Akutafute.
Anitafute.
Ili
aje kuamini, si hawaamini. Ya. Ndio kama hivyo.
Okay. Basi ningetamani utoe neno la mwisho kwa mashabiki wa Alexander TV wanaofuatilia muda huu, bila kusahau mashabiki zako, na pia neno moja la mwisho kwake Mama G, mama ambaye anajisema kwamba yeye ndo wa kwanza shepu hapa nyumbani kwetu, au sio bana? Ningetamani utoe neno moja kwa watu hao au kwa hivi vipengele ambavyo nimevitaja hapa.
Mimi niseme tu Alexander TV nawapenda sana na nakubali na mashabiki zangu, mzidi kunisupport, yani nizidi kutusua hapo mbeleni, maana hapo mbeleni yani mna vitu vingi kichwani, nataka niwaonyeshe, yani ndo kama hivyo. Na kuhusu huyo sijui mama jana anayejiita ji mwenyewe yeye mwenyewe hivyo anaokotwa Makere huko vilabuni anakunywa pombe. So mimi usilinganishe naye na siwezi mwambia kitu chochote. Maana ya inabidi ulinganishe na ji wake, maana ji wake ndo kashamuonja.
Kashamuonja.
Amini.
Sijini mwanae lakini.
Inaeleweka.
Okay.
Yeah.
Ya, basi neno la mwisho pia la kumwambia Sadi Brown kuhusiana na sakata ile hapo ambalo linaendelea kati yake yeye pamoja na bimdada Leila Queen, bila kumsahau Mama Ashanti.
Da. Mimi nachekaga tu. Brother, mimi sema hizo sio shida zangu. Ya, sio shida zangu. Labda waulize wao, maana mimi siwafuatilii sana kivile. Maana mimi sinaga propaganda kufuatilia mapenzi hapa nilipo. Mambo ya pesa niachie mimi, sio mapenzi.
Au sio?
Amina.
Alexander TV for professional update.